Kwamba tumeipeleleza ile nchi. Sasa wamerejea kwa Musa ili wakatoe taarifa ya kile ambacho wametumwa. Wanafika kwa Musa wakaanza kwanza kutoa habari njema, wakasema hakika ile nchi ni nchi njema, imejaa maziwa na asali. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nchi njema, imejaa maziwa na asali. Na miongoni mwa vitu ambavyo tumevileta, wakaleta matunda, wameyabeba kutoka Kanaani, wakayaleta kwa Musa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na yale mema ambayo wameyaleta kwa Musa, lakini kumbe ndani waliona vitu ambavyo kwao viliwasononesha, viliwasononesha. Wakaanza kutoa taarifa. Baada ya kuonyesha yale mema, sasa wanatoa taarifa ya kile ambacho wamekiona kule walikotumwa. Jambo la kwanza wanasema wale watu tuliwakuta kule ni watu warefu, halafu ni watu hodari. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tayari wanaanza kupotosha kile ambacho wametoa mara ya kwanza, kinaanza kukinzana na wanachokitoa mara ya pili, kwamba ile nchi ni njema, ni nzuri, lakini mahali popote penye neno lakini, mara nyingi huwa linapingana na neno la kwanza. Ni sawa na mtu unaulizwa swali, una uhakika na jambo hili? Anasema ndiyo, nina uhakika, lakini. Akishasema lakini, tayari kuna maswali mengi yatazaliwa kwenye sentensi yake. Hawa watu wanasema lakini watu wanaokaa kwenye ile nchi ni watu hodari, na si hivyo tu, wale watu ni warefu, wale watu ni warefu, wana nguvu, ni hodari. Bwana asifiwe.
Amen.